Nyota wa soka duniani namzungumzia CR7 amezua mjadala mkubwa mtandaoni baada ya kutangaza kuwa anapanga kufunga ndoa na mchumba wake Georgina Rodriguez, lakini baada ya kushinda kombe la dunia la mwaka 2026. Katika mahojiano yake ya hivi karibuni, Ronaldo alinukuliwa akisema, "Nataka tufunge ndoa tukiwa mabingwa wa dunia. Nitakaposhinda kombe la dunia la mwaka 2026 nitamuoa Georgina." Ronaldo na Georgina wamekuwa pamoja tangu mwaka 2016 na mwezi Agosti 2025 walivishana pete ya uchumba rasmi, hatua iliyoashiria uhusiano wao kufikia kiwango kingine cha juu. Georgina ambaye amekuwa bega kwa bega na Cristiano Ronaldo katika mafanikio na changamoto, amekuwa mtu wa karibu sana katika maisha ya mchezaji huyo wa Al Nassr. Hata hivyo, tangazo hilo la kufunga ndoa baada ya ushindi wa kombe la dunia limezua maswali na vicheko miongoni mwa mashabiki mtandaoni. Wengine walionekana wakikejeli kwa kuuliza, je, akishindwa kushinda kombe hilo ndoa haitafungwa? Wengine wakisema Georgina awe na subira, si kila mpango wa ndoa unategemea mechi ya fainali. Kwa vyovyote vile, mashabiki wa CR7 wameshikilia matumaini makubwa kwamba mwaka 2026 utaleta si tu ubingwa bali pia harusi ya kifahari kwa star huyo na mpenzi wake wa muda mrefu. Bana, tunasubiri kuona, je, ndoa itafungwa au ndoto ya kombe la dunia itakwama? Mtazamo wako ni upi hapo chini kulingana na hiki ambacho CR7 alikizungumzia kwenye interview fulani hivi siku chache hivi zilizopita? Nadhani imetrend kwenye mtandao wa kijamii, kama hujaifuatilia unaweza kuifuatilia. Lakini pia nikukumbushe kuwa mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world world one, that's my name. Lakini pia ukishindwa hilo unaweza kuniita crush wa dada, utakuja kosea na utakuja potea. See you another time.